Usiku. Lakini sasa hivi wapi? Mtoto ana nguvu kuliko mzazi.
Du.
Mtoto sasa hivi ndo anatoa hela nyumba, anaenda kutafuta mabwana apate hela, mama ndo wale, ana vikoba, ana mikopo, ana nini, mtoto ndo analipa.
Mm.
Huyu atafanya nini? Utaenda kumfunza nini? Hmm? Sasa hivi mafunzo kwanza hakuna.
Mafunzo hakuna.
Watu hawana cha kufunza. Kila unachotaka kumfundisha mtu anajua.
Mm.
Unaenda kumfundisha nini? Sasa hivi katika 10 wawili ndio unaweza kukuta wale.
Mm. Mm. Utakuta ile ipo haijagusa siku wenyewe tunasema.
Eh, eh. Na unalia ukikuta, yani unalia, yani unashangaa kwa sababu unakuta mshtuko, unashangaa kakaangu.
Uridhika.
Eh.
No.
Wasichana sasa hivi watoto wadogo.
Mhm.
Yaani wanafanya vitu. Da. Sijui vizazi vyetu huko. Sisi tukishakuwa makaburini huko tunaulizwa na malaika wa adhabu.
Mhm. Mhm.
Tumefanya nini duniani? Yaani tuna cha kujibu huko. Dunia sasa hivi ilivyokuwa imeharibika.
I see.
Sasa hivi nani mshamba asiona utupu wa wanawake? Kwenye mitandao, kwenye nini, watoto wanacharuka.
Mm.
Watoto wana nini?
Mm.
Mimi hapa sasa MC, kuna siku natoka Mbagala, nakutana na vitoto vidogo barabarani.
Mhm. Mm.
Vipo utupu.
Wanasubiri washikaji waje kuwachukua.
Eh, eh.
Sio mchezo. Hivi ilishawahi kukutokea kwamba mume wako labda akachukuliwa au mpenzi wako au nini akachukuliwa na watoto wa 2000?
Ah, hiyo ndo sana. Alafu sasa sijui kama wale watoto 2000 au 29.
Eh. Eh. Mhm.
Yaani hiyo michezo mimi yani sana. Na hapa nilipo, yani napambana sana.
Mm. Eh.
Yaani sana. Ila jeshi.
Tayari mtoto wa 2000 kashamteka.
Yaani mimi jeshi la mtu huyu.
Eh. Mmoja.
Eh, wewe nenda hapa utarudi. Yaani hii kambi ya Lugalo.
Mm. Mm. Kwa hiyo umeshakubali, mwache aende tu akafanye.
Eh, afu atarudi.
Eh, maana watoto wa 2000 wameshazidi matukio yao.
Eh.
Ushapigwa sana matukio na kwa mume wako.
Na nishataka kupigana sana.
Eh.
Sasa najiuliza umri huu nenda kugombana na kitoto ambacho naweza kukizaa huku nacheza rede au naongea na simu.
Mm. Mm.
Nesa ananiambia daka huku nacheza na ya nini? Kwenda kujizalilisha ya nini?
Mm.
Muache aende ila atarudi.
Mhm.
Kinachotakiwa hapa.
Kula. Kula tu basi, unapata hela yako basi.
Eh. Eh.
Eh, kama kuchiti we.
Watoto wa maneno ya ovyo.
Ah ah.
Watoto usiingilie ovyo, kama huyawezi wewe kaa pembeni. Watoto wana mijibu ya ovyo. Unaweza ukajikuta
Ushakutana na fumanizi hiyo nini?
fumanizio mimi naweza kukutana nao, lakini mimi mwenyewe mimi sijapoa kaka.
Uh-huh.
Yaani kwa kuhusu mume wangu mimi sijapoa.
Mhm.
Yaani sijapoa.
Sasa lakini umelizika tu sasa hivi mwache aende.
Ila
Eh.
wapo wanapata shida na tunaenda sisi.
Eh. Uh-huh.
Unakuta mtu analia majibu aliyojibiwa au message unaandikiwa message karatasi unasema talaka hizo umepewa na wanaume hao wawili.
Eh. Eh. Aise.
Eh, watoto hao.
Kwa ajili ya mtoto anakwambia acha nibaki na huyu katoto katoto cha 2000 haka.
Eh. Mm. Eh.
Wewe ushazeeka, kaa nyumbani, subirie.
Eh. Wakati ng'ombe na mtoto anavyokaribia kuacha ziwa, ujue ziwa ndo analiona tamu.
Eh. Uh-huh.
Yaani hawajui. Yaani umri unavyozidi kwenda, mahaba ndo unayaona mazuri. Watoto hawajui.
Mhm.
Sasa unavyomuona kazeeka, yule yule alozeeka yule, naye akipata kijana, yule kijana anamuona hataki tena watoto.
Mhm.
Yaani sasa hivi vice versa, kama unaona mitaani.
Mhm.
Wazee wanaenda kwa watoto wadogo, wamama nao wanaenda kuchukua vijana wa 2000.
Mhm.
Kwa wote 2000 2000 kujumlisha 4000.
Ndio. Mhm.
Eh.
Kujumlisha 4000.
Eh.
Kwa hiyo inakuwa
Yaani vice versa, mchanganyiko, yaani ngoma draw.
ndo mnajiita mishangazi wanachukua wanaume ambao wanaita vibenteni.
Si 50 kwa 50. Eh. Eh. Sasa hivi mimi zamani kwa najua mishangazi hiyo, lakini sasa hivi vishangazi hadi vishangazi kama sisi vishangazi.
Eh, eh. Eh. Unamkamata mtu sio mchezo.
Eh.
Mbona una kitu gani cha kuambia watu wanaotamani kukujua zaidi lakini kwenye kazi hivyo?
Mimi jamani, mimi bwana nawaomba jamani.
Mm. Mm.
Kipaji changu nazeeka nacho.
Mm.
Nimechoka kufanya shughuli za mitaani mitaani jamani.
Mhm.
Naombeni mnipokee. Mimi naitwa MC Bonge, aka No Makafa, jirani Shazika.
Mhm. Mhm. Mm.
Shughuli yoyote mimi nafanya, hata ukiniita kwenye msiba.
Mhm.
Yaani hata ukiniita kwenye msiba ukisema jamani msiba huu hauna watu, mimi nakukodia watu huko.
Ndio. Eh. Yaani wewe shughuli unaziweza kulia, sijui sherehe, kufanya vagi sijui nini nini.
Eh. Kulia naweza.
Eh.
Sema unipe tu marehemu ana miaka mingapi? Maana unaweza kufika pale unalia, kumbe alokufa mtoto mchanga. Wewe nimesoma naye, sijui nini. Yeye unaanza kutoa Eh, yani unipe marehemu alikuwa nani?
Upate intro kwanza.
Marehemu kama alikuwa mtu wa pombe na sisi tunakuja pale na pombe zetu. Yaani ehe.
Yaani mnaenda vile unapotaka wao.
Eh, lakini usiniambie mtu alokufa kumbe mwanamke, mimi nalia alikuwa shemeji yangu, alikuwa anampenda sana shoga yangu, kumbe alokufa dada.
Eh. Ndio.
Hivyo ndo tunavyo watu wanavyoaibikaga hivi. Sasa unampa mtu hela huko anakuja kule, mwisho unakuta mwenye msiba anakwambia unaniharibia. Yaani msiba unaniharibia.
Eh. Eh.
Kumbe hajampanga.
Nipe mimi maisha yako, marehemu alikuwa mtu wa aina gani, marehemu alikuwa anapenda kutembelea wapi?
Mm.
Yaani vyote hivyo mimi nikija namaliza.
Okay.
Yaani mimi hata hapa nyewe kunipa hadithi ya mume wako si umemfumania, we niambie tu mume yupo, mimi yule anageuka kuwa mume wangu wa muda.
Okay, anageuka kuwa
Mume wangu wa muda. Yaani nakwenda kumfuata huko.
Wapo wa baba sasa hivi wanalalamika kuhusu mapenzi, anakuambia tumepigwa tukio na mwanamke wa miaka 45. Amemkimbia. Amechukua gari, amechukua na nyumba. Iko vipi?
Huko nyuma kuna kitu ujue. Mwanamke ujue hamna kitu kidhaifu kama mwanamke. Na hakuna kiumbe mvumilivu kama mwanamke.
Uh-huh. Mm. Mhm.
Mwanamke mpaka akija kuonesha tukio lake, yani tayari nyuma kulikuwa kumetokea kitu.
Mhm. Okay.
Mwanamke unaweza kumwacha na njaa, akakaa, akavumilia.
Mhm.
Na akapika usiku na ukakuta chakula.
Mhm.
Si umeelewa?
Ndio.
Mwanamume unaweza kumtendea kosa moja tu na ndio likakupa talaka na ukafufua makosa mengine hata kama mliyafanya kipindi mpo kwenye uchumba.
Mhm.
Si umeelewa kakaangu?
Ndio.
Ukiona mwanamke mpaka anaamua kufanya, mnasikia si kachoma moto, si mwanamke kamkata uume mumewe, kuna vitu kafanyiwa kashavumilia.
Mm. Mm. Mm.
Sasa vile vitu vimepanda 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 vimepanda, mwisho kaamua kuvitapika.
Okay. Neno moja kwa mashabiki tumalize kabisa.
Nawapenda jamani, na mimi mnipokee jamani.
Uh-huh.
Mimi sio mwembamba jamani, nina maisha yangu nayataka.
Eh. Mm.
Yaani nikiyapata tu hayo mtasahau ndo mimi bonge au ndo nani.
Mm. Mm. Okay, shukrani sana.
Nawapenda sana jamani.
Ah, shukrani. Nasema ukishikwa tu bega unaanza kujiangalia. Ipo.
Ai, kwa mimi jamani nilikuwa naomba lai kama yupo huyo mtu aje.
Ehe. Mhm.
Yaani mimi mwenyewe nataka wanaume karibia sijui duniani.
Mwenye kipipi.
Yaani huyo mwenye kipipi sijui mwenye nini huyo alioshika bega jamani.
Mhm.
Kwa wanaume wa kibongo.
Eh.
Yaani mimi nilikuwa naomba wote wasiwe nazo.
Mpaka mkuu wa mkoa anaogopa.
Maana yaani wewe fikiria mpaka baba yetu wa Dar es Salaam hii, mkuu wa mkoa kastuka.
Anafika kwanza kwa wananchi wake. Ehe. Eh.
Lakini kwa mimi nisingestuka.
Eh.
Yaani mimi mwenyewe yaani sema katokea mkoani ila da ningependa sana.
Ehe. Eh.
Kwanza guest zingetulia.
Ehe.
Nyumba za wageni hizi zote zote zingekaa kwanza kidogo kwa amani.
Kwa unamtafuta huyo mtu anaowagusa bega, ungemwambia kamguse mume wangu. Eh.
Mimi hapa nakwambia ukweli.
Ehe. Hajatulia. Watoto wa 2000 wamemteka.
Unaambia watoto wa 2025, watoto wa 2000 mbona washapitwa na wakati sasa hivi wanakunywa kunywa migongo tu huko. Yaani kuna watoto wa 2025, watoto wa mbwa wanajiita hawafai.
Eh.
Yaani simu yako moja tu, simu yao moja tu.
Ndio.
Mwanamume chali.
Chali. Eh.
Sasa hivi wanaume wakirudi nyumbani angalia wana mifuko hii miwili.
Mhm.
Huku kuna tuna, huku kuna tuna. Yaani huku unajua katoka shapurushwa huku.
Mhm.
Kama bakia huku. Anakutishia na huku.
Ehe.
Yaani wewe unapokuja pale unajifanya hela umechukua wewe, kumbe kuna mtu kashachukua hela kibao.
Ah ah.
Kwa sababu watoto wa 2000 akifika kabla hujahudumiwa wananyosha mikono.
Anakinga kwanza. Nataka hela shopping niweke nywele zangu vizuri. Eh, sijanunua kiatu kikali. Eh, kuna kitu kina trendi.
Sasa wewe mwanamke ndani una simu ya mkopo, mchepuko anatumia simu kalipiwa 300,000, 400,000, dunia ilivyoharibika.
Ehe. Sasa hivi kuna iPhone 17 Pro.
Na hizo watoto ndo wanazoharibikiwa hizo. Hizo simu hizo zinawaponza hizo.
Ehe.
Hizo simu aisee zinawaponza.
Ndio. Aise. Shukrani.